Moment ambao maybe watu wengi walikuwa watarajii kwamba ingetokea, lakini ndio hivyo tunasema kwamba mpira wa miguu moments kama hizo zinatokea kwa kiasi kikubwa, lakini kwa Ibrahim Bacca kwa kitu ambacho amekifanya kwangu mimi naweza nikasema kwamba amedeserve kupata kadi nyekundu, kwa sababu kwenye sheria za mpira wa miguu wanasema kama yule mchezaji wa mwisho ambaye anaweza kumfanyia madhambi yule mchezaji ambaye anakuwa anawania ule mpira, but ni straight red card. Kwa kitu ambacho kimtokea mtu kama Ibrahim Bacca, kwa sababu Nasoro Saaduni amepigiwa pasi, alikuwa kwenye runners ana dribble mpira, lakini Ibrahim Bacca akamvuta mabega akamwangusha chini. Kwa hiyo ni faulu ambao red card straight kabisa, siwezi kuwa na pingamizi yoyote kwamba maybe sio straight red card. Kwa hiyo bado unaona kwamba kuna madhambi ambayo amefanya kwa kiasi kikubwa. Nafikiri kwamba sio mjadala mkubwa sana ambao watu wanaweza kauzungumza kwa kiasi kikubwa, labda kitu ambacho kinaleta maybe kama sintofahamu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni wachezaji watatu ambao walikuwa wanawania ule mpira ni kwenye ule mstari wa mwisho ambao tunasema kwamba ni the last line. Alikuwepo mtu kama Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini Ibrahim Bacca, Shadrack Kiboka na mwenyewe alikuwa anaongezeka kama mtu wa nne, lakini Nasoro Saaduni pia alikuwepo, lakini hukumu imemkuta mtu kama Ibrahim Bacca. Kwa hiyo pale ndo unaweza kusema kwamba hiyo ndo yalikuwa makosa sahihi sasa kwa Ibrahim Bacca kuweza kuyafanya, na namna ambavyo ameyafanya aweza kumsababisha kupata kadi nyekundu. Kwa hiyo kwangu mimi, to be honest, Ahmed Arajiga kwa kitu ambacho amekifanya amestahili kupata kadi nyekundu ambayo ni halali kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni miongoni mwa sheria za mpira wa miguu na kanuni za mpira wa miguu kwamba yule mchezaji wa mwisho kama akimfanyia mchezaji wa timu pinzani basi ni red card kwa sababu ni mchezaji wa mwisho. Lakini ule utatu mtakatifu hapo ndo pamekuwepo sitofahamu kati ya Dickson Job, Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto na Sheria Kiboka ambaye alikuwa anaongezeka. Inawezekana kwamba alikuwa ni mstari sawa wote, lakini wanaangalia mtu ambaye amefanya madhambi, kwa sababu Bakari Nondo Mwamnyeto hajafanya madhambi, Dickson Job hajafanya madhambi, aliyefanya madhambi ni Ibrahim Bacca. Kwa hiyo pale naweza kusema kwamba ilikuwa ni set red card kwangu mimi binafsi nilivyoona.
Kabla hatujauchambua mpira, amini mchezo wenyewe dakika 45 za mwanzo, kabla hatujaziangazia hizo dakika 45 za mwanzo kabisa, unadhani red card ndio chanzo cha Yanga kufungwa? Kama kwa pungufu uwanjani kumechangia kwamba Yanga kupigwa goli moja kwenye kipindi hiki na nini kwenye kipindi cha kwanza?
Ya, mimi naweza nikasema kwamba ni sahihi kwa asilimia kama 75 hivi.
Ni sababu
Ya, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans almost mchezo kama 51 kwenye mashindano yote ilikuwa haijapoteza. Lakini ukiangalia kwenye ligi michezo minane yote ambayo amecheza alikuwa hajapoteza mchezo wote, na sio kupoteza hata kuruhusu goli.
mpaka sasa bado hajapoteza, maana hii ni half time tu.
Na ruhusu na concede goal ndio kitu ambacho nakimaanisha.
Okay, sawa. Na
Michezo yote 8 kwenye ligi ambao amecheza alikuwa haja concede goal hata moja.
okay, sawa.
Yes, kwa hiyo bado naona kwamba ni timu ambayo ilikuwa kwenye peak performance au mwendelezo wa hali ya juu ambao tunasema kwamba ni the best consistency. Lakini kipindi cha kwanza dhidi ya Azam FC wanaruhusu goli moja. Mimi naweza nikasema kwamba kupata red card inaweza ikawa moja kati ya sababu ambao imewasababisha waweze concede goli moja, lakini bado naona matarajio yapo. Lakini uwepo wa red card kwa mtu kama Ibrahim Bacca ambaye ameipata dakika ya 22, bado naona kwamba ni mchezaji ambao amewapa kama pengo kubwa sana klabu ya Dar es Salaam Young Africans na kuwapatia Azam nafasi ya kuweza kufunga goli, kwa sababu namna ambavyo amepata red card tunaona kwamba mwalimu Rachid Taoussi amejaribu kuwaruhusu sasa wachezaji wa Azam kwamba yes, tupossess mpira lakini tucheze ile total football, yani kushambulia na kuzuia. Hicho ndio kitu ambacho kimalipa kwa kiasi kikubwa, na ndio maana uliona kwamba baada ya kupata red card kwa mtu kama Ibrahim Bacca, wachezaji wa Azam wakina Nasoro Saaduni, wakina Idi Nado, wakina Faisali, ulikuwa unaona kwamba ni wachezaji ambao walikuwa wanafika kwenye lango la pinzani la Dar es Salaam Young Africans. Lakini watu kama kina Adolf Mtasingwa ambaye alikuwa katika eneo la katikati kushikana na mtu kama James Akamiko, au ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na ubunifu kwa kiasi kikubwa, namna ambavyo alikuwa anajaribu kureceive mpira lakini kupiga zile front pass kwa wachezaji kama akina Faisal. Ndio maana ulikuwa unamwona Faisal alikuwa anazunguka sana ndani ya kiwanja, kwa sababu anafahamu kwamba kuna mchezaji mmoja wa Dar es Salaam Young Africans ameshapata red card. Angalia Faisal alikuwa anacheza kama box to box midfielder, it means kwenye minority ya uwanja alikuwa anajaribu kudominate kwa kiasi kikubwa. Lakini angalia mtu kama Idi Nado alikuwa anapishana kwa kiasi kikubwa, yani Idi Nado anashuka katika upande wa chini, lakini Faisal anapandisha juu, anarudi katikati, anamtengeneza mtu kama Nasoro Saaduni kwenye eneo la finishing au eneo la umaliziaji, na Gabriel Silva ambaye amefunga goli. Kwa hiyo unaona kwamba ni wachezaji ambao walikuwa kwenye setup kwa kiasi kikubwa, namna kocha Rachid Taoussi alivyowaset kwa kiasi hicho, bado unaona kuna mbinu za ziada ambazo zimeongezeka, na tunasema kwamba the basic modern football, mpira wa kisasa unahitaji kitu kama hicho. Yaani kwamba kocha ameshagundua madhaifu yako wapi, basi kuna namna ambavyo anaweza akabadilisha ile game approach ambayo alikuwa amekuja nayo mwanzoni, inaweza ikabadilisha, inaweza ikamsaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa Rachid Taoussi, kwangu mimi nafikiri baada ya Dar es Salaam Young Africans kupata kadi nyekundu, kuna namna ambavyo ameibadilisha timu kwa kiasi kikubwa na kuweza kuisaidia klabu ya Azam kupata goli moja kipindi cha kwanza dakika ya 33.
Kuna faulu ambayo Dube Nafikiri alipewa mpira na Aziz Ki kama sikosei. Kuna faulu ambayo ampiza kwamba Dube amefanya faulo, lakini ilionekana kama vile pia ile haikuwa no, offside nadhani. Ilikuwa ni offside ya Dube ya mwisho.
Ya, ilikuwa offside, yeah.
Lakini imeonekana pasa za Aziz Ki.
Pasi ya Aziz Ki.
Lakini imeonekana kama vile ile kiuhalisia ile haikuwa offside. Umeonaje?
Ya, na mimi naweza nikaungana na wewe kwamba haikuwa offside kwa kiasi kikubwa.
Kwa mwamuzi line up wa kwanza, lineman
Ya, line 1 namba 1. Ya.
amenyosha kibendera kwa maana kimakosa zaidi pale.
Ya, ilikuwa ni makosa sahihi, lakini huwezi kuwalaumu kwa kiasi kikubwa kwa sababu sisi watu ambao tunakuwa nje ya uwanja au tunaangalia kwenye zile picha za marejeo tunapata nafasi kubwa sana ya kujua kwamba hii ilikuwa ni kosa sahihi au sio kosa sahihi, kwa sababu mwamuzi na mwenyewe ana makosa. Kwa hiyo bado huwezi kumlaumu kwa asilimia 100 kwa sababu sisi tunapata ile nafasi ya kurudia zile picha za marejeo kwa sababu tunakuwa tunatazama kwenye television.
Kabisa ya.
Yes.
Tupo tulizungumzie goli. Ni mabeki wameshindwa kudhibiti, wameshindwa uwezo ama ni uwezo binafsi wa mchezaji aliyefunga ndio umewashinda mbinu wale mabeki, kwamba uwezo binafsi wa jamaa aliyefunga umekuwa wa juu zaidi, ama mabeki wanasema wamejichanganya zaidi kwenye ile goli la Azam.
Ya, mimi naweza nikasema kwamba yote ni majibu mawili ambayo ni sahihi kwa kiasi kikubwa, namna ambavyo umezungumza kwamba inawezekana mabeki wa Dar es Salaam Young Africans walijisahau kwa kiasi kikubwa, kwa sababu baada ya kupata red card kama nilivyosema hapo awali, unaona kwamba washambuliaji almost wachezaji wanne wa Azam walikuwa wanakuja kwa force kwa kiasi kikubwa ndani ya lango la Dar es Salaam Young Africans. Angalia mtu kama Faisali, Idi Nado, Nasro Saadun na Gibu Sila ambaye amefunga goli dakika 33. Kwa hiyo unaona kwamba ni wachezaji ambao walikuwa wanajituma kwa kiasi kikubwa, yani wanapiga pasi zile ambazo tunasema ni front pass, lakini kwenye maeneo ya flanks wana win kwa kiasi kikubwa, ile second ball wana win, wana position mpira, wanapiga zile pasi ambao zilikuwa zinamsaidia mtu kama Gibu Sila. Angalia ile pasi ambayo imepigwa ambayo tunasema kwamba ni front pass au penetration pass ambayo inakutana na mtu kama Gibu Sila anadribble mpira, anamwangalia golikipa Diarra kwa hali ya utulivu zaidi ambayo tunasema kwamba ni exposure ya mchezaji, anamfunga. Kwa hiyo bado unaweza ukamsifia kwamba ni credit ambayo amekuwa nayo mchezaji ambaye amefunga ambaye ni Gibu Sila, mchezaji wa klabu ya Azam FC, amekuwa kwenye mwendelezo wa hali ya juu kwa sababu sote tunamfahamu uwezo ambao amekuwa nao, kwa sababu ni mchezaji ambaye asilimia kubwa amekuwa anawafunga Dar es Salaam Young Africans wanapokutana ile head to head, lakini si kwa asilimia 100, lakini bado kuna ile maybe utashi ambaye anakuwa anaonyesha kwa kiasi hicho, amekuwa msumbufu kwa kiasi kikubwa, lakini namna ambavyo amefunga goli bado naweza nikampa kwa asilimia 75 ile creativity ambayo ameitumia, kwa sababu wapo wachezaji wengi duniani, sio hapa barani Afrika sio Tanzania kwa ujumla, lakini duniani kuna wachezaji wanapata nafasi kama hizo, ile head to head between player na goalkeeper wanapata nafasi kama hizo, lakini mtu kama Gibu Sila anapata nafasi kama ile anaitumia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kuna credit ambayo unaweza ukamsifia kwamba kitu ambacho amekifanya amedeserve, lakini bado utaendelea kumpongeza kwa jitihada ambayo ameitumia na juhudi ambayo ameitumia katika mchezo wa leo. Kwa mabeki wa Dar es Salaam Young Africans naweza nikasema kwamba wamejisahau na sio goli, kwa sababu ulivyokuwa unaangalia kadri ya muda ambavyo ulikuwa unaenda, kuna nafasi nyingi sana ambazo walikuwa wanazipata wachezaji wa Azam, lakini walikuwa wanazipoteza kulingana maybe na uimara wa golikipa walionao JDR, miongoni mwa golikipa ambaye amekuwa bora kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo bado inawezekana tuwape room kubwa, kwa sababu ameenda kwenye dressing room, kuna kitu ambacho anaweza akakiongeza kocha wa Dar es Salaam Young Africans Miguel Angel Gamondi, namna ambavyo anaweza aka-operate team, lakini namna ambavyo anaweza akaisaidia timu. Kwangu mimi bado naona ni timu ambayo inaweza ikafanya vizuri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni timu ambayo na sujudu kile kitu ambacho wanakifanya kipindi cha pili, waga wanakuja kama ile force team ambayo ina uwezo wa kupress mpira, lakini inaweza kufunga kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tusubiri baada ya dakika 90 lote inaweza likatokea kati ya Dar es Salaam Young Africans na Azam FC.
Hivi ule mkwaju ule, licha ya kwamba Diarra ni mtu ni mzuri sana kwenye kuokoa mikwaju kama ile. Vipi mkwaju wa leo? Nimeona jamaa ni kama alidive kwa mbali, lakini karibu sana, karibu sana.
Yeah. Nafikiri miongoni mwa magoli ambayo yamekuwa kwenye mwendelezo au magoli bora duniani ni yale magoli ya long range, yani magoli ya mbali ya kutumia shoot. Hayo ni magoli ambayo ni magoli ambayo yamekuwa yanasumbua magolikipa duniani, sio Tanzania, sio barani Afrika, sio ligi ya Hispania, sio wapi, duniani kwa ujumla.
Bwana, ile shuti hatari.
Na ukijaribu kuwauliza maybe magolikipa au ukafanyia exclusive interview, watakwambia magoli ya bicycle kick au tic tac au magoli ya long range, yale magoli ya mbali kama alivyomfunga kama Gibu Sila.
Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba kwa mkwaju ule na eneo hile, kama golikipa angekuwa Alisalim angeitoa ile. Unaungana ama
Sidhani kwa asilimia 100, sidhani. Sidhani.
Kuna ameniambia Alisalim Jumba Katoro pale ange either ange punch au pengine angemeza kabisa.
Sidhani kwa sababu wanasema kwamba Ukiona nyani mzee ujua amekutana na mishale mingi. Kwa hiyo kwa Diarra, mtu ambaye amekuwa golikipa ambaye ni international kabisa, alafu anafunga goli kama lile, alafu nasema kwamba kijana mdogo youth kabisa, top talent, mtu kama Salim.
Mingi sana. No, issue sio ujana, issue ni uwezo binafsi golini bwana. Issue sio ujana.
Ndio naimaanisha uwezo wa Diarra na nanili na Salim, yes.
Achana hiyo. Idi Nado alipata nafasi nzuri sana. Kama dakika za mwisho Idi Semanado alipata nafasi nzuri sana.
Yeah, dakika za mwisho kama 46 hivi.
Lakini mpaka wale yani wakati ana mpira mguuni, mpaka wale wachezaji wale wa nje kwenye benchi walinyanyuka
Benchi la ufundi unaimaanisha.
wakiamini kwamba lile tayari walihesabu kama lile ni goli la wazi. Lakini Idi Nado alipaisha, aliweka kwa uwezo wa Nado pale. Nini kimemkuta unadhani kitaalamu?
Ya, mimi nafikiri kwamba ni pressure ya mchezo ambayo ilikuwepo, kwa sababu Idi Nado anavyokutana na Yanga amekuwa na mwendelezo mbovu kwa kiasi kikubwa. Nikurudishe nyuma, kama unakumbuka ile mechi ya fainali ambayo ilipigwa Zanzibar. Miongoni mwa mchezaji ambaye alikosa mkwaju wa penalty ya mwisho kabisa, Dar es Salaam Young Africans wanaibuka kwa mabingwa, kama unakumbuka alipaisha juu. Kwa hiyo unaona kama mashabiki waliweza kumwandama kwa kiasi kikubwa kwa kile kitu ambacho alikifanya. Lakini katika mchezo wa leo dakika 46 almost dakika 47, hizo dakika mbili za nyongeza, anapata nafasi ambayo amepigwa na front pass na mtu kama Faisal Abdallah Feitoto, lakini anaipoteza nafasi kama ile. Mimi nafikiri kuna kitu ambacho inabidi tujiulize kwa kiasi kikubwa. Kama wachezaji kama hao wanapata nafasi kama zile wanapoteza, inawezekana tunaweza tukamhukumu, lakini si kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Idi Nado ni inside forward number 10, yani yule kiungo mshambuliaji au playmaker tunasema, sio yule mshambuliaji asili ambaye tunasema kwamba ni clinical finisher au tunasema kwamba ni focal point wa team. Hicho ndio kitu ambacho tungekuwa tunakizungumza. Maybe angekosa mtu kama Jibu Sila au kama Nasoro Saaduni au maybe kama washambuliaji kama kina Prince Dube, hapo ndio tungemjaji kwa kiasi kikubwa. Lakini na position ambayo alikuwepo, kama ni mchezaji ambaye angekuwa na ubunifu kwa kiasi kikubwa, basi angeitumia na angewasaidia Azam kupata maybe magoli mawili kipindi cha kwanza, na ingekuwa maybe kama gap kwa kiasi kikubwa hivi kuweza kujiandaa kwa kipindi cha pili ambacho kinakuja. Kwa Idi Nado bado tuendelee kumsifia, lakini kwangu mimi to be honest ni mchezaji ambaye bado yani sijawahi kumkubali kwa asilimia 100 kulingana na ile nafasi ambayo maybe anakuwa anaipata.
Licha ya kuwa na machachari mengi sana uwanjani.
Yeah. Kuna jamaa alikuwa ananiambia kwamba kati ya Idi Nado pamoja na Suleiman Sopu yupi unamkubali? Nikamwambia Sopu ni miongoni mwa mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Rate kama ile nafasi angekutana na mtu kama Sopu, nafikiri tungekuwa tunazungumza kitu kingine, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye mwendelezo wa kufunga Dar es Salaam Young Africans. Kama nakumbuka kipindi huko Costa anapiga hat-trick, lakini amemsumbua sana Diarra, nafasi ambazo anapata kama zile. Ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye mwendelezo, lakini top talents ambaye ana uwezo wa kufunga kama magoli kama yale, nafasi ambayo amepoteza kama mtu Idi Nado Suleiman. Yeah.
Na okay, kwa hiyo kwa mwendelezo huo ni kwamba kama Nado angetumia nafasi hiyo vizuri, sasa hivi tulikuwa tunapiga story nyingine kama kwamba pengine Azam wangeweza kuitumia nafasi vizuri sana, upungufu ule ambao Young Africans wanao, kwa maana ile red card ile.
Yeah. Red card, yes.
Kabla tujaruhusu twende uwanjani kwa maana ya kutazama kipindi cha pili, nadhani ndio muda wenyewe umeshawadia huu. Unadhani kwa mechi ambao au kwa uwezo ambao Yanga ameonyesha kama ataendelea vile ama nadhani wabadilike wapi ili kama iweze kusababisha ama ikiwezekana kupata ushindi kabisa, ama ndo kwa mtindo huo nafikiri ni wanaweza wakapigwa zaidi, wakaongeza zaidi? Yaani unaona unadhani Yanga watarudisha ama watapigwa zaidi?
Yeah. Yeah, yote ni majibu ambayo yanawezekana, lakini kwangu mimi ningemshauri Miguel Angel Gamondi angemtoa mshambuliaji akaingiza beki, kwa sababu mpaka sasa hivi hawana full back yule namba 2 tunasema, kwa sababu kipindi mchezo unaanza, namba 1 alikuwa Diarra, namba 2 alikuwa na Dickson Job, namba 3 alikuwa Shadrack Boka, namba 4 alikuwa Ibrahim Bacca, namba 5 alikuwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Hao ni wachezaji watano ambao walianza katika safu ya ulinzi. Lakini baada ya Ibrahim Bacca kupata red card, unaona kwamba kuna rotation ambayo imefanyika na maybe hakuna mabadiliko ambayo mwamuzi coach wa Dar es Salaam Young Africans ambaye ameyafanya. Lakini unaona kama Maxi Mpia Nzengeli, mtu kama Mudathir Yahya Abbas walikuwa wanarudi nyuma kuweza kucover ile nafasi ambayo maybe wamepata red card. It means Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto wamerudi kwenye ile eneo la ulinzi ambayo tunasema namba 4, namba 5, lakini Shadrack Boka ameendelea kuwepo katika nafasi ya 3, lakini nafasi ya pili it means imebaki haina mtu. Lakini nje wana mtu kama Nixon Kibabage ambaye anaweza akakava ile nafasi ambayo maybe Dickson Job alikuwepo namba 2 kabla hajabadilika akapelekwa namba 4. Kwa hiyo bado kuna kitu ambacho anaweza kukifanya, lakini unakifanyaje baada ya kupata red card?
Inabidi wamtoe mshambuliaji mmoja, aidha kama ni Chama au Aziz Ki au Dube, ili wamuingize fullback ambaye ni Nixon Kibabage ambaye anaweza akawa kwenye position yake ambayo tunasema ni natural position ambaye anacheza namba 2. Kwa bado naiona nafasi ya Yanga Africans wanaweza kupata ushindi kwa kiasi kikubwa, ikiwezekana wakapata sare kulingana na kikosi kipana ambacho wamekuwa nacho, lakini Azam pia bado naona wenyewe wanaweza kupata nafasi kama wakiendelea na ile consistency ambao wamekuwa nayo kwa kiasi kikubwa. Naona ni moja kati ya mchezo ambao ni utakuwa mgumu na utakuwa ushindani zaidi. Yeah.
Mtazamaji wa Uhondo Online TV, tukupe nafasi tena ya kurejea uwanjani kumalizia kipindi cha pili. Ni Young Africans kwa maana ya timu ya Yanga ikiwa wenyeji pale Chamazi dhidi ya Azam Football Club kwa maana ya Azam FC. Ambapo mpaka sasa hivi ni kwamba Azam wametoka uwanjani wakiwa kifua mbele kwa goli 1-0 dhidi ya Young Africans, lakini Yanga wako wapungufu kwa maana ya red card ambayo imeenda kwa mchezaji mwenzao Baka. Nyuma ya kamera ni Fadhili Komba, The Magic Voice. Naitwa Breton Masalu, nilikuwa na mwenzangu Aidan Jeremiah. Hii ni Uhondo TV, lakini pia hapa ndo Dodoma.